Na mtazamaji, bado unaendelea kutazama, hii ni The Morning Power Show, na vyema popote pale ulipo, tunakukumbusha kuwa unaweza kushirikiana nasi hapa kwa maoni yako kwa nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga yako, vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii huko Facebook ni Dodoma TV, lakini kwenye Instagram na Twitter ni dodoma_tv. Pia tufuatilie kwenye mtandao wetu wa YouTube ambao ni Dodoma TV, na huku huwa tunakuwekea vipindi ambavyo pengine ulivikosa kwa wakati vikiwa vinaruka moja kwa moja, na hata hii baadaye pia unaweza kuifuatilia huko kwa wale ambao pengine watakuwa bado wako busy wanaendelea na shughuli zao za hapa na pale. Lakini kumbuka kuwa sisi tuko hapa mpaka saa 4, na kwa wakati huu tupo kwenye Kigoda. Moja kwa moja kwenye Kigoda huwa tunazungumza na tunakuwa na wageni mbalimbali kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali. Mimi ni Alfred Blahya, mwenzangu ni Mariam Matundu, na tayari tuko na ugeni hapa studio. Karibu sana.
Asante.
Habari ya asubuhi.
Habari asubuhi ni njema, namshukuru Mungu kumekucha salama.
Ya, kweli, karibu sana.
Asante.
Mtazamaji, tupo na diwani wa kata ya Bahi Sokoni. Hii inapatikana kule halmashauri ya wilaya ya Bahi hapa hapa mkoani Dodoma, na jina lake ni Bwana Agostino ambaye tuko naye hapa hii leo, na bila shaka tuna mengi Mariam ya kuzungumza naye hapa hii leo.
Na kumbushe tu kwamba tuko katika mwendelezo wa kampeni ya Alizeti Kwanza. Bado tuko katika mwendelezo wa kampeni ya Alizeti Kwanza, kampeni ambayo inafanywa na Dodoma Media Group kwa maana ya Dodoma TV pamoja na Dodoma Radio.
Yeah.
Na hapa tunazungumza masuala mbalimbali katika kuhakikisha kilimo cha alizeti mkoa huu wa Dodoma basi kinakuwa na tija, lakini wakulima pia wanaweza kunufaika na kilimo hiki cha alizeti. Ilikuwa tuwe na Bwana Lingo pia hapa, mdau huyu wa masuala ya kilimo hususan katika zao hili la alizeti, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake pia ameshindwa kufika hapa kutokana na dharura ambayo ameipata.
Ya kilimo.
Lakini tuko na diwani hapa wa kata ya Bahi Sokoni, bila shaka karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Bahi, mnaendeleaje?
Bahi tunaendelea vizuri. Namshukuru Mungu, amani ipo. Nafanya maandalizi ya kilimo kwa sasa.
Kabisa. Na ni msimu huu wa maandalizi mwezi wa 10 wa
Mara mwisho
Mwezi wa 10 wale ambao wanapanda kwa kuotea mvua, mwezi wa 11, mwezi wa 11 lazima wale ambao wanaenda na mvua za mwanzo lazima waanze kuweka mbegu ardhini, hasa ile ya mitama ya muda mfupi, uwele, mesia, basi mvua zile za mwanzo ili ziweze kuota vizuri.
11 hapo. Umeshaanza kupanda?
Maandalizi yako kwa namna gani? Kwa sababu tumeona kuna baadhi ya maeneo hata huko nyuma pia kulikuwa kuna shida ya watu kuandaa kwa kufyeka sana miti yote, wakati fulani kuchoma mashamba yale, mtu sasa ndo analiandaa analisafisha shamba. Maandalizi yakoje huko kwenu, yako kwa namna gani?
Asante ndugu mtangazaji, kwa sasa watu wameelimika. Kwa sasa uharibifu wa mazingira umepungua, watu wanatumia sana kuwekeza au kuboresha ardhi. Maandalizi ya mashamba kwa sasa hivi watu wanahamasishwa wafanye maandalizi, sio kufyeka mapori aiza vichaka vilivyopo. Kwa sasa wanafanya maandalizi yao kwa kurudia kwenye mashamba yao ya asili ambayo walishalima msimu huu ambao haujaisha, wanarundika zile takataka ambazo ni ngumu, ambazo haziwezi kuoza. Lakini zile nyasi au takataka ambazo ni laini zinaoza, maana yake kutengeneza thamani ya mbolea. Kwa sasa maandalizi kwenye kata yangu ya Bahi yako vizuri, na bibi shamba bahati nzuri amepewa kitendea kazi. Ana pikipiki, anapita kwa wakulima, anafanya vikao na wakulima, na hasa wale ambao wako kwenye skimu za umwagiliaji wameshaanza kuingiza matrekta mashambani, wanatifua na kufanya maandalizi mengine. Kama mahali fulani labda mto ulivunja, basi wanajipanga kama skimu na kwenda kufanya ukarabati mdogo. Ule ambao ni mkubwa wanafanya maandalizi ya muda mfupi kwa ajili ya kuweza kupata ile maji ya mwanzo.
Sawa, na hayo ni maandalizi katika kuelekea msimu wa kilimo.
Msimu wa kilimo.
Lakini tukibaki hapa kwenye swala letu ambalo tunazungumza la kilimo cha alizeti, Mwaka jana Bahi, naamini kabisa kwamba kuna wakulima na wapo pia wakulima wa alizeti.
Wanalima alizeti.
Kwa picha tu ya kawaida unaweza ukawa huna takwimu sahihi, lakini katika hali ile ya kawaida unaona mwaka jana katika zao hili la alizeti pale Bahi mambo yalikuwaje?
Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye aliamua kuwasaidia Watanzania kwa kushusha bei ya zao hili la alizeti, na kila kata ilipewa tani ambazo zilikuwa zinahitajika au kila halmashauri. Lakini kwenye kata yangu mimi, yes, tulipewa mbegu ambazo ziliuzwa kwa bei nafuu.
Kwa maana ya pembejeo
Kilo 2 iliuzwa kwa shilingi 7,000. Ukienda dukani ilikuwa inauzwa zaidi ya 10,000 na. Lakini kwa sisi kwenye kata yetu ya Bahi kwa kweli zao la alizeti lilipokeleka vizuri vizuri mno. Na ukiangalia sisi tumeathirika na mvua ambazo zilinyesha 2018 19, bwawa letu lishajaa. Kwa hiyo kwa sasa lazima watu wabadilishe, wanalima mazao ya nchi kavu ambayo ni alizeti. Na mwaka jana sisi tulikuwa na kikundi cha shamba la mfano pale Bahi na tumefanya vizuri. Na hata leo ukiangalia sokoni mafuta yamekuja kufanya, au zao hili la alizeti limekuja kufanya bei imeshuka kidogo ya mafuta, ambayo tulikuwa tunaenda shilingi 10,000, 6,000. Kwa sasa lita moja ukienda sokoni unaipata kwa shilingi 4,500 au 4,000. Kwa nini? Wananchi walipokea vizuri, na kwa sababu zao hili ni agizo la kitaifa, mikoa mitatu, Simiyu, Singida na Dodoma. Kwa upande wa kata ya Bahi sisi tuko vizuri, tulipokea mbegu na vijiji vyangu vyote vitatu vilipelekewa na wananchi walipokea na walilima. Shida ilikuja tu baadhi ya mbegu zilichanganya. Unapanda mbegu hiyo inaota, inatoa vichipukizi vingi, hautapata mbegu ambayo imetoa ungo mmoja ule au toto lake ambalo linakomaa vizuri. Kwa hiyo unakuta zile mbegu zinakuwa ni nyepesi. Ile tuliathirika kidogo baadhi ya wakulima, lakini wakulima walipokea, na mimi ni mfano. Mimi mpaka leo ninazo gunia 8 za alizeti, nasubiri msimu fulani niweze kukamua kabisa. Na wala sisemi kwa ajili kwa sababu mmeniita, hapana. Nasema uhali halisia, na wananchi wangu walishaelewa. Kwanza ni zao ambalo halitumii gharama kubwa. Unalima na ng'ombe aidha na trekta, na maji yake au zao hili halihitaji mvua kubwa sana. Maji kidogo inahifadhi unyevu. Na kwenye halmashauri tulipitisha zaidi ya eka 100 au 150 shamba la mfano kuwepo kata ya Chifutuka.
ambayo hilo shamba la mfano linamilikiwa na nani?
Kama halmashauri linamilikiwa na vijana ambao kila kata ilipeleka vijana wawili wawili kwenye halmashauri yetu, wanaungana kutengeneza shamba moja.
Wanaungana kuwa katika kikundi kimoja.
Lengo letu sisi ni kuwafanya vijana wa halmashauri ya Bahi waweze kubadilisha mtazamo. Maana kama unang'ang'ania kwenye mahindi, mahindi yanahitaji mvua kubwa. Unaenda kung'ang'ania mazao mengine ambayo yanakutia gharama kubwa. Lazima tuwaweke vijana vizuri, na ni zao ambalo linampatia kipato.
Sawa, honge.
Tumeona kuna changamoto hiyo ambayo ameisema hapo pia kwamba kwenye mbegu pale kulikuwa kuna hizo changamoto, na shida inakuwa kwamba ni ukosefu wa hizi mbegu bora zenyewe na za kisasa. Kwa nini yani kunakuwa na hiyo changamoto? Kunakuwa na hiyo changamoto ya huo ukosefu, lakini mbegu zake pia kama ulivyosema zinakuwa ni nyepesi.
Mimi nishukuru kwa sababu ya wataalamu wa kilimo. Inawezekana kuna mwingine alikuwa na mbegu zake binafsi. Baada ya kusikia serikali inafanyia utafiti baadhi ya mazao fulani ya mbegu, rekodi na mambo mengine, kwa hiyo inawezekana mtu akaleta mbegu yake ambayo haikuwa imepitiwa au imehakikiwa na wataalamu, akaja akachanganya. Tunasema mfanyabiashara ambaye sio mwaminifu, aidha mkulima sio mwaminifu, anaamua kuharibu soko la zao hili. Lakini zile mbegu ambazo zilikuwa zimepitwa kwa wataalamu au zimepitishwa kwenye utafiti mzuri, kwa hiyo zilizaa vizuri na zilikoma vizuri. Kwa hiyo shida ilitokea tu hapo. Lakini kwa kweli kwa sisi kama viongozi, serikali imefanya vizuri.
Tuna tatizo pia kwa wakulima wengi Kutokufahamu namna bora ya kufanya kilimo katika mazao tofauti tofauti, ikiwemo pia swala hili la alizeti. Hafahamu ekari moja inatakiwa kupandaje, labda wakati wa kupanda anatakiwa aweke mbolea au asiweke mbolea, mbolea ya aina gani, lakini kama ni kilimo bora kwa ujumla wake. Kata ya Bahi mnafanyaje na mnashirikianaje na maafisa kilimo katika kufikisha hii elimu ya kilimo cha kisasa kwa wananchi?
Asante. Kwanza, maafisa ugani kumbuka ni watumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa mfano kwenye kata yangu ya Bahi, tunapofanya mikutano yetu ya hadhara, vikao vya ndani, lazima hawa maafisa ugani wanaohusika kwenye vijiji husika na kwenye kata lazima waje kwenye vikao. Baada ya hapo lazima waende sasa field, waende mashambani kwa kuwaelekeza wakulima wafuate kilimo bora, wapande kwa kamba, watangulize. Kwa mfano kwenye shamba la mfano tulitangulia kupanda mashimo, tukaweka mbolea, halafu ndio unakuja kuweka mbegu. Unaweka mbolea unafukia, halafu ndio unakuja kuweka mbegu ya alizeti juu, ndio unafukia udongo. Sasa kwa mtu wa kawaida anawezekana kaona kwamba hili jambo linachukua muda mrefu. Kumbe ukipanda kwa kufuata utaalamu, eka moja unaweza ikakupa mpaka gunia 10 na 15, 16, 13. Lakini mtu akipanda bila kufuata utaalamu, manake mwisho wa siku eka moja inaweza isimpe matokeo mazuri kwa sababu anaacha nafasi kubwa. Ile lula unaigawa mara mbili, sentimita 15 15. Lakini kila shimo hakikisha unaacha mche mmoja, unang'olea. Sasa mtu mwingine anaona akipanda kwa kamba inachukua muda mrefu, kumbe yes ya, kwa hiyo utapoteza tu lazima.
Au kwenye shimo moja inaacha miche minne mitatu.
Kwa vyote mbolea hapa zitanyang'anyana, miche mitatu minne itanyang'anyana, lakini ukiacha mche mmoja ile mbolea itafanya huu mmea uweze kwenda vizuri. Tuna
Na hii elimu imewafikia wakulima ipasavyo?
wakulima wa Bahi, yuko afisa ugani anaitwa Lucy Morel, anajitahidi kwa kiasi chake kuwafikia wakulima, na sio tu kwa ajili ya zao la alizeti, wakulima wa aina zote, mazao yote. Ukienda kwenye mpunga watu wanapanda kwa kufuata utaalamu, wale ambao wanamuelewa. Maana Watanzania wengi huwa tunapuuza sana mambo ya wataalamu, lakini mtaalamu akikuelekeza ukifuata unafika mbali
Kwenye shamba ambalo mmelipendekeza lianzishwe katika kijiji cha Chifutuko, umesema, ambayo inakusanya vijana kutoka katika kata zote za Bahi na wanaungana pale, ni eka 100 umesema, bila shaka zaidi ya eka 100.
zaidi ya eka 100.
Ni shamba kubwa sana. Nawaza mna mpango gani kwa hawa vijana sasa wasiishie kulima tu zao la alizeti na pengine wakaenda kuuza alizeti kama alizeti, lakini wakapiga hatua zaidi ya kuanzisha hata kiwanda cha mafuta ya alizeti ili kupata tija zaidi.
Asante kwa sisi watu wa Bahi, hasa zaidi madiwani. Nimpongeze sana Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya Mwanahamisi Mkunda na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, tunamuona wa mbali. Lengo si kuwaanzishia lile shamba na kuwaacha. Lengo kwenye zile asilimia zilizoamriwa na serikali, lengo ni kuwasaidia vijana waweze kukopeshwa na hatimaye kwenda kulima lile shamba kwa ufanisi. Na baada ya hapo kila kijana, kwa sababu watakuwa wameshakaa wamekubaliana, watawekeza ule uwekezaji wao, ama wa kukamua mafuta, kupata mafuta yenyewe, kufanya biashara, lakini mashudu nayo ni biashara. Kwa hiyo wanaweza wakapata kipato, wakaamua kutoka mazingira haya walionayo na kwenda mbele. Lengo letu ni kuwa wakulima wakubwa kesho na wafanya biashara wakubwa. Maana kama leo umemwanzishia zaidi ya eka 100 ukamsapoti, na halmashauri sisi tumeamua kama madiwani zile asilimia, ukiwapa pesa kama pesa, manake inawezekana wasifanye hiyo biashara, wanaigawana, lakini unaamua kununua vifaa kama ni pikipiki, kama ni pawatila, bajaji, unawapa ili waweze kutumia uzalishaji. Na sisi ndicho ambacho mpango wa halmashauri kuongozwa na mwenyekiti Donald Mejeti Simango, kwa tuna mipango mizuri namna ya kuweka vijana
Kwa hiyo tutegemee viwanda kule vya vijana.
kabisa kabisa kabisa.
Inawezekana kwenye upande huo wa hawa vijana kwa kuanzisha hili shamba nini na kuwawezesha kama hivyo vifaa, Ikafanikiwa zaidi. Lakini tunarudi kwa hawa wananchi wengine ambao wakati mnaanzisha hili, sio kwamba kilimo kwa hawa wananchi wengine kinakuwa kimesimama, bado kinaendelea. Kuna changamoto ya upatikanaji wa mbegu bora, lakini mbolea na changamoto yake na kuwa gharama kubwa. Hili mnalitazamaje kwa hawa wengine ili kuwasaidia nao pia wakati mnaendelea huku, lakini wakulima wengine pia nao mazingira yao yakawa bora kwenye upatikanaji wa hizi mbegu bora, lakini mbolea pia kwa gharama ambayo ni nafuu na wao wanaweza kuimudu?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza naendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, amemwelekeza Waziri wa Kilimo ndugu au Mheshimiwa Hussein Bashe. Kuna madaftari ambayo yameshatolewa kwa ajili ya ruzuku ya pembejeo au ya mbolea. Tumewaelekeza wakulima wetu na wananchi wetu wajisajili kwenye daftari lile, maana litapita kwenye mfumo wa serikali. Usipojisajili leo, kesho unahitaji mbolea uweze kupewa. Lakini ukijisajili leo kwenye daftari la kudumu la ruzuku ya pembejeo, kama mfuko wa mbolea wa kilo 50 unauzwa 150,000, wewe utatoa 70,000 tu kwa mfanyabiashara wa mazao au mfanyabiashara wa vifaa vya wakulima. Serikali itakuja kama ni 150,000, maana yake inakulipia 80,000. Kwa hiyo bado serikali yetu inaendelea kumjali mkulima na inaendelea kutengeneza mazingira rafiki ili aweze kupata vifaa hivi rahisi. Sisi kama halmashauri hizi mbolea, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais kwenye mkoa wa Dodoma sisi tumepata uwekezaji wa kiwanda kikubwa sana ambacho kiko maeneo ya Chigongo. Kwa hiyo na wanatumia mbolea za asili, wanaongeza utaalamu. Wanatumia kinyesi cha ng'ombe ambacho ng'ombe waliishi zamani wamehama, wanakisomba kile, wanapeleka kiwandani, wanaongeza ubora, inarudi tena kwa mkulima kwa ajili ya kuja kufanya kilimo kizuri. Kwa hiyo kwenye nafasi ya mbolea, kwa sababu Mheshimiwa Rais na waziri amepata maelekezo, sisi wakulima wa Bahi tumewasisitiza, na hata juzi nimefanya mikutano zaidi ya 8 kwenye vitongoji, tukihamasisha kwanza namna tulivyopata fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya sekondari 5, lakini mle ndani tulikuwa na afisa ugani, tukapeleka na habari ya kilimo na habari ya pembejeo ili watu wajisajili. Lakini kila kitongoji tumetengeneza format ya wananchi kuingia mle, baadaye inakusanywa inaenda kuingizwa sasa rasmi kwenye mfumo wa serikali na kata nzima kujua kwamba wakulima wangapi wamejisajili kwenye mfumo wa ruzuku ya pembejeo ya mbolea.
Unaona Dodoma inaweza kuwa na kilimo bora cha alizeti na ikaondokana na changamoto za pembejeo, gharama za upatikanaji wa hizo pembejeo kwa ujumla wake kwa wilaya ya Bahi, lakini mtazamo wako pia kwa wilaya zingine na kwa maana ya Dodoma nzima, unaona hilo linawezekana, na kama linawezekana ni kwa namna gani?
Asante, kwa sababu viongozi wote wa mkoa wa Dodoma kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ofisi ya Waziri Mkuu na Waziri wa Kilimo, Dodoma mimi kwa matazamo yangu inaweza kuwa Dodoma yenye neema sana. Na miaka ya nyuma tulikalilishwa kwamba Dodoma ni nchi kavu, lakini leo ukipita kila mahali Dodoma, nenda kwenye shamba la Mheshimiwa Waziri mstaafu Mizengo Kayanza Pinda, liko Zuzu tu hapo, kacheki. Kwa wakulima wakipokea au wananchi wetu wakipokea maelekezo ya wataalamu, tunaweza kubadilisha mkoa wa Dodoma kwa hali ya juu sana, kwa sababu alizeti ni zao ambalo linakubalika kwa kiasi kikubwa sana, 80% mahali popote zao la alizeti linakubalika. Kwa hiyo wananchi wetu wakielewa mawazo ya wataalamu na sisi ambao tunachaguliwa tukaondoa siasa, tukasimamia dhati kuwaelekeza wananchi, mkoa wa Dodoma unaenda kupiga hatua na wilaya zake.
Sawa. Tunazungumza hapa mtazamaji, ni bado tuko katika kampeni ya Alizeti Kwanza, na leo tuko na diwani wa kata ya Bahi. Kubwa zaidi tunatazama ni kwa namna gani zao la kilimo linaweza kuwa mkombozi pia kwa mkulima. Zao la alizeti linaweza kuwa mkombozi kwa mkulima hususan katika ile wilaya ya Bahi. Umetueleza pia kwamba pale Bahi kuna watu wanafanya kilimo cha umwagiliaji. Kwenye hiki kilimo cha umwagiliaji ambacho kinafanyika pale, na alizeti ni moja ya zao ambayo wanafanya hivyo.
Asante. Alizeti si zao ambalo unaweza ukalima kwa kumwagilizia, lakini kwa mtu anayependa kufanya shamba darasa kwake kidogo, unaweza ukafanya hivyo. Unaweza ukafanya hivyo. Alizeti ni zao ambalo linahitaji mvua chache sana.
Na linahifadhi unyevu. Ukifuatilia vizuri ule mmea wa alizeti, katikati una jamii kama ya pamba fulani pale katikati, nje ndo gome. Kwa hiyo ukiweka maji mengi alizeti inaoza. Sawa. Lakini kwa mtu anayetaka kufanya majaribio ambaye ana rasilimali maji, linakubalika kufanya hivyo. Lakini seme tu zao hili la alizeti kwa wilaya yetu ya Bahi imeleta fursa kubwa. Na hili nasema ukitaka kuona nenda Ibihwa. Kuna viwanda vimefunguliwa baada tu ya Mheshimiwa Rais kutangaza kwamba sasa zao la alizeti ni zao la mkakati kitaifa. Kuna viwanda zaidi ya vitatu viko Ibihwa vinakamua alizeti. Yes, vinakamua alizeti. Lakini ukienda pale Chikuyu ambayo ni wilaya ya Manyoni, hatukuwa na viwanda, lakini pale kuna viwanda vidogo. Hata Bahi penyewe kuna mtu ameshaleta mashine tayari. Manake wananchi wameshatambua. Kama alizeti leo inasaidia kutengeneza uchumi, wakati wa mavuno gunia ilikuwa inachukua 60,000. Na sio gharama kubwa kulima. Eka moja unaweza kulima kwa 30,000, 60,000 eka mbili. Kwa mwananchi wa kawaida mwenye kipato cha chini ana uwezo wa kumudu. Kwa alizeti ni zao ambalo linatoa ajira kwa vijana, kwa watu ambao Mungu amewajalia kuwa na fedha, wakifungua viwanda vidogo. Hicho kiwanda hawezi kukiendesha yeye. Kumbuka watakuja vijana wengine watasaidia pale. Akisaidia amepata fedha, akipata fedha maanake inaenda kumsaidia kwenye maisha.
Tulikuwa tukizungumza hapa mapema kwenye masuala ya uwekezaji zaidi, na tukasema baadhi ya vijana wengine wanasema hawana mitaji, wanashindwa kuwekeza, lakini dhana kubwa walionayo kichwani, tukisema neno kuwekeza wanahisi labda ni kitu kikubwa sana mtu anatakiwa kufanya. Lakini kuna changamoto kwenye masuala ya hawa wakulima kupata hii mikopo, ni kwa sababu unakuta wengine hawajui wanaipataje hii mikopo ambayo inaweza kuwasaidia pia kufanya huo uwekezaji wa kuanzisha viwanda kama ambavyo hawa wamethubutu kuanzisha viwanda vilivyoanzishwa hapo Ibihwa. Mnafanya nini kuwasaidia hawa vijana pia kupata hii mikopo ambayo ingewasaidia kujiendeleza zaidi hata wanapokuwa bado wanajitafuta kwenye hiki kilimo?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mfumo wa halmashauri ya Bahi na kwa maelekezo ya serikali kuu TAMISEMI, kuna 10% ambayo inatengwa kwa ajili ya vijana. Lakini vijana wengi anataka aombe leo afanikiwe leo. Serikali haina huo mfumo. Serikali ina process zake, inataka uanzishe vikundi hata cha watu watano. Na mimi Bahi kuna watu watano tu walianzisha kikundi. Afisa maendeleo ameenda amewacheki, wamepewa bajaji yenye miguu mitatu yenye thamani ya milioni 7. Sasa watu kama hawa au vijana kama hawa kutaja uwekezaji anaona kama lazima awe na mamilioni. Kumbe ni vijana ambao mmeaminiana. Kila mtu akaja na 15,000 15,000, mkaanzisha kilimo chenu cha alizeti eka 3. Mavuno yake mkaja mkapata labda gunia maximum tufanye gunia 30. Nenda sokoni kakamue mafuta. Yale mafuta mgawane, kwamba wewe tufungue duka letu hapa, wewe chukua sambaza kwa mamalishe. Na lazima ufanye, wanasema biashara ni ubunifu. Angalia mafuta ya kawaida dukani yanauzwaje, wewe unafanyaje kwenye uzalishaji wako, umetumia kiasi gani cha gharama. Kwa hiyo ukifanya hesabu yako mgawanyo, nikiuza hivi manake napata faida, unateka soko kwa muda mfupi na ile mafuta yataondoka. Lakini bado malighafi ya mashudu utauza. Sasa hivi tunawaambia wakulima wetu na wafugaji wafuge kisasa. Mashudu haya ni chakula cha wanyama. Kwa hiyo ni biashara. Kwa hiyo kwenye uwekezaji sio lazima uje na mamilioni, ni kuamua.
Lakini vijana wanajua
Vijana haya ambayo nazungumza na mimi kwenye mikutano yangu ndio lai yangu ya kwanza, nawasisitiza sana. Lakini vijana wengi wanataka leo asajiliwe kikundi, leo apate pesa, kesho afanye vitu vikubwa. Hapana, hutaweza kufanikiwa. Lazima uanze taratibu. Tunapowaeleza vijana wako wanafanya. Leo ukienda pale Bahi, uliza vijana ambao ni waaminifu. Alipewa pikipiki ya mkataba miezi 12 13 amemaliza. Tayari pikipiki ni ya kwake, kajiajiri. Sawa. Kama umekuwa na pikipiki ya mkataba leo ni ya kwako, umefanya kadiri unavyowezekana, hujatia shoti na umemrudishia mtu ambaye mlikuwa mmekubaliana. Pikipiki ile unapozalisha una malengo gani? Lazima uwekezaji unaanzia pale.
Kama ulikuwa unaishi kwenye nyumba ya kupanga, lazima uondokane na hiyo gharama. Nunua mfuko mmoja kila mwezi, mifuko miwili, fyatua tofali zako. Ndani ya miezi 6 una chumba chako kimoja. Chukua godoro lako, anza kulala pale. Tayari unaanza kubadilisha maisha, sio mpaka uwe na mabilioni.
Wengine wanasema mchakato wa kupata, sawa, wanapata hiyo elimu na wanajua kabisa tukienda wapi tunaweza kupata hii mikopo ambayo itatusaidia kwenye kuendeleza kilimo ambacho unakuta tunakifanya, lakini mchakato wa kupata ule mkopo wanasema unakuwa ni una vitu vingi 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 vingi.
Asante ndugu mtangazaji. Kumbuka serikali haiendeshwi kadiri ninavyotaka mimi. Inaendeshwa kwa kanuni, sheria na taratibu. Ili tuweze kwenda kukuamini kijana, lazima afisa maendeleo ya jamii afike kwenye kikundi, aone shughuli mnayofanya. Ukishamaliza hapo, lazima upeleke kwenye serikali ya kijiji, tunaita katiba. Kila mwanakikundi anawajibikaje mle ndani na biashara mnayofanya ya uzalishaji ni nini. Hatuwezi kupa pesa kama pipi, lazima tujiridhishe. Kumbuka ni fedha ya Watanzania zinakusanywa mahali pengine kwa mapato. Tukifuata zile process zote, na sasa hivi wanasema utaanzia kwenye kijiji, serikali itakuja kuona, watapitisha wajumbe wa kamati ya kijiji au serikali ya kijiji. Wakitoka hapo wataileta kwenye kata, WDC itaitishwa, tutapitisha. Baada ya kupitisha itaandikwa muktasari, utaenda halmashauri. Halmashauri nayo kamati itakaa, itapitisha na kwenda kujiridhisha, itakuja kwenye baraza, kwenye kikao cha kamati ya fedha, hatimaye itakuja kwenye baraza. Wanakuja kuona mliomba kiasi gani na lengo lenu ni nini. Sasa kwa vijana wengi anataka leo aombe leo apewe. Huo mfumo haupo.
Tuna changamoto ya mfumo dume pia kwenye kilimo pia, na wanawake wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kwenye kilimo, lakini inapokuja wakati wa mavuno wanakuwa kazi yao imeishia kule wakati wa kulima, na kufanya maamuzi zaidi ya mazao ambayo wamevuna inakuwa ni kwa wanaume. Mfumo huo pia upo hata hapa Dodoma, ikiwemo wilaya ya Bahi na pengine hata kwenye kata yako. Hilo mnafanya nini katika kuhakikisha kwamba hawa wanawake na wenyewe ushiriki wao wa kwenye kilimo unakuwa wenye manufaa kwao?
Asante. Ni kweli katika enzi hizo za nyuma watu walikuwa na huo mfumo dume kwamba mama atumike tu kuzalisha, lakini kwenye maamuzi ya matumizi hakuwa anashirikishwa. Na hasa kwenye kata yangu mimi namshukuru Mungu, mimi huwa na maamuzi magumu sana. Mimi nikiona kwenye familia kumetokea si mama tu peke yake, na hata mtoto na haki anazalisha, Jumamosi anapelekwa kufanya kazi shambani ili kesho akiwa mtu mzima asiweze kuwa mzurulaji. Lakini kwenye mavuno unavuna wote, baba anaamua kufanya vitu tofauti. Mama tu akipata ile taarifa akaniletea mimi, naelekeza kwenye vyombo vinavyohusika. Yuko mtendaji wa kijiji, wako ustawi wa jamii ambao wanasimamia haki za mama. Na niseme kwenye kata yangu, hasa kijiji ambacho kilikuwa huko nyuma kilikuwa na hiyo scenario au hizo tabia, ilikuwa ni Nagurobai. Mama akiwa nyumbani, baba anaingia kwenye starehe, atachukua hela kwa mfanyabiashara, na inawezekana akachukua wakati huo ameshalewa, hajui amechukua shilingi ngapi. Anaenda kesho mfanyabiashara anakuja kwambia ulichukua hela ya gunia 3. Mafarakano yanaanza pale pale. Sasa kwa mimi 2015 nilifanya kazi kubwa sana ya kusemea juu ya haki ya kina mama na usawa, ili tupunguza migogoro mingine kwenye familia. Nafikiri wameshaanza kunielewa. Ukienda kwa sasa wanakaa wanajadiliana. Leo ukienda kwenye kijiji ambacho ninasema Naguro, wameshakuwa na mabadiliko makubwa. Kuna watu wanajenga kwa sababu wanashirikiana, wanasomesha watoto, wanashirikiana. Ni kweli, siwezi kukataa, bado hatutaweza kuondoa mara moja. Kumbuka na hii inakuja kwa sababu mmojawapo kati ya wale wanafamilia, ama mama ama baba, hakupata elimu. Kwa anaamua kufanya, nilikuoa, nitafanya ninachotaka. Hapana. Tunasimama, tunakaa na viongozi wa dini, tunawasisitiza kwenye mahubiri wajenge misingi ya kuona watu wote ni sawa mbele za Mungu na mbele ya maisha yetu ya kawaida, ili dhuluma iondoke. Lakini kwa sasa hivi ni wachache, wakina mama wengi sasa hivi wanakuwa na maamuzi ya kuona kwamba tunashirikishana tufanye nini kubadilisha maisha.
Sawa, tukiwa tunahitimisha kabisa, unadhani nini kiongezwe pale Bahi na hususan kwenye kata yako ili kufanya kilimo cha alizeti kilete tija zaidi, pamoja na mafanikio makubwa mlionayo, lakini unaona kabisa kwamba kuna hili jambo hapa lingefanyika ama lingeongezwa, tungeongezewa nguvu hii hapa, tungeweza kunufaika zaidi.
Mimi niseme tu kwa niaba ya wananchi wa Bahi, zao la alizeti sisi tumeliwekea mkakati na halmashauri yetu ya Bahi. Tumeweka mkakati liwe zao la kipaumbele kwa sababu ukiangalia gharama yake ni ndogo, lakini pia uzalishaji ukifuata kilimo bora ni zao ambalo linatoa matokeo mazuri. Kwa upande wa serikali mimi naishukuru hasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mfumo wa kujisajili kwenye mfumo wa mbolea au pembejeo ya ruzuku, kwa sababu mazingira yetu sio rafiki sana kwa ajili ya kwenda kununua mbolea hii kwa bei ya 150,000 kulingana na soko lilivyo. Lakini kwa kupunguza kuweka kama ni 150,000, mkulima alipe papo kwa papo 70,000, ni rahisi, inaenda kubadilisha maisha. Lakini niombe tu wataalamu wa halmashauri ya Bahi na hasa kile kituo cha utafiti TARI wanajitahidi sana kufanya utafiti na walishakuja Bahi na walisoma mazingira ya udongo. Kwa tuendelee kuwatumia wataalamu ili tuongeze uzalishaji na kufanya mabadiliko makubwa ya kutengeneza uchumi kwenye halmashauri na mkoa wetu wa Dodoma na nchi yetu ya Tanzania.
Asante sana. Sisi tunakushukuru sana kwa kuja hapa na tunakutakia kila la heri, lakini tutakuja kukutembelea Bahi.
Na mimi niwashukuru kwa niaba ya wananchi wa kata ya Bahi kwa kunialika, lakini pia hiki ambacho nimesema ni sahihi, na tulikuwa na zao moja hilo la mpunga zaidi sana, lakini wananchi wameshaelewa. Ukiwa una mazao matatu manne ukakusanya huku na kule, basi manake uchumi pale kwenye familia utabadilika. Naomba niwashukuru sana, hasa mkurugenzi wenu. Mwambieni sisi watu wa Bahi tunamshukuru, hasa mimi diwani wa kata ya Bahi. Sisemi kwa ajili yangu, nasema kwa ajili ya Watanzania wa kata ya Bahi. Nawashukuru maana Bahi mmeifanya iendelee kuwa juu na halmashauri ya Bahi. Mungu awabariki. Asante.
Bila shaka anakutazama hapo na amepokea.
Amepokea hizo bila shaka kabisa.
Asante sana.
Tunaelekea sasa katika Health Corner na hapa leo tupo na afisa lishe wa jiji la Dodoma Neema Chaula, na anaendelea kuzungumza juu ya makundi muhimu ya chakula na kuepukana na maradhi mbalimbali. Makundi haya muhimu ya chakula ambayo ukizingatia inaweza kukusaidia wewe kuepukana na maradhi mbalimbali.